Hili nadhani hatutasubiri majengo mengine, tutaanza kutoa huduma kama ambavyo maeneo mengine ambavyo tumeanza kutoa huduma zile ambazo zinaweza kupatikana katika jengo hili la OPD wakati tunasubiri mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo jambo la msingi, kwa sababu tumeshajua hapa tuna miezi miwili na sisi tutaangalia namna ambavyo tutapata wataalamu, kwa sababu tuna shilingi milioni 90 ya kujenga nyumba ya watumishi hapa katika eneo hili la Makumbea, hapa tulipo tunapofanyia kikao leo hapa. Kwa hiyo tayari tumeshapata nyumba ya watumishi, tayari tuna jengo la OPD. Haya mambo mengine yatakuwa yanakwenda kidogo kidogo, lakini hatutakaa kuona wananchi wenzetu wa kijiji cha Makumbea hamna eneo la kupata huduma ya afya wakati tayari jengo moja ambalo ni la muhimu limekamilika. Kwa hiyo ni waahidi haya tutakwenda kuyafanyia kazi kuweza kuhakikisha tunapata wataalamu, lakini pia vifaa tiba, ili wakati jengo linamalizika na sisi huku tuwe tayari taratibu zile za kiserikali tumezikamilisha.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.